Subhanahu wa Ta'ala ya swala ukawa waswali, taufiki aliyokupa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya sadaka ukawa watoa, ni kwa taufiki yake yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa bidii yako wala nguvu zako. Kwa hivyo usimkejeli mwenzako ikiwa haswali, usimdharau mwenzako ikiwa haswali na wala hafungi. Wewe muombee Mungu Subhanahu wa Ta'ala hidayah, na wewe jiombee Mungu akupe thabati. Umshukuru Mungu, yule yule Mungu aliyomfanya yule haswali akakufanya wewe uswali, aweza akakubadilisha akafanya wewe huswali yule akaswali. Kwa hivyo omba Mungu akupe thabati katika imani yako. Usimkejeli mwenzako kwa kutoswali, usimkejeli mwenzako kwa ulevi, usimkejeli wala kumdharau mwenzako kwa dhambi yoyote atakayofanya. Wewe Mungu amekupa hidayah, amekupa taufiki ya kufanya amali ya kheri, shukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umtaki kabuli na akupe thabati. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, mtaki Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe thabati. Katika makosa Waislamu wengi tunaofanya ni kudharau wenzetu ambao kwamba hawafanyi kheri, wenzetu wanaofanya madhambi tukiwaangalia tuwaangalia kwa jicho la dharau, haipendezi, ni makosa, ni kumkosea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ikiwa uko katika taa, shukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umtake akupe thabati katika kheri unaoifanya wewe, kwa sababu Mungu aweza kubadilisha hali pale pale akafanya wewe uwe na madhambi, yule mwenzako akawa yafanya kheri. Kile kheri unaofanya ni kwa hidayah ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqim. Mungu ndio mwenye kupatia uongofu, Mungu ndio mwenye kutupatia taufiki ya kufanya ile taa. Kwa hivyo ukifanya taa, ukisoma Qur'ani, ukitoa sadaka, sema alhamdulillah. Asema Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi, faman wajada.